إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فيقول ربنا جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال سبحانه: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. عباد الله، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hakika na kuhusieni kwanza kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu vile vile katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani itoshe jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo limekuwa wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotoa kwa waja wake wa mwanzo na wa mwisho, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu nyinyi, nao ni alyahudu wan nasara, wa iyyakum, kadhalika tukakuhusieni nyinyi pia, anittaqullah, ya kwamba nyote mulazimiane na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika itoshe kwamba jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo limekuwa vile vile wasia wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu aliposema: wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mau'izatan balighatan, asema Irbad ibn Sariya ya kwamba alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam mawaidha aliyofikia mbali, mawaidha aliyojaa ufasaha, wajilat minha alqulub, kiasi ya kwamba nyoyo zetu zikashtuka kupitia mawaidha hayo, wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi kupitia mawaidha hayo. Faqulna ya Rasul Allah kaannaha mau'izatu muwaddi'in faawsina, sisi tukasema ewe Mtume wa Allah, yaonekana mawaidha haya ni kama mawaidha ya mtu mwenye kuaga, ni kama mawaidha ya mwenye kuondoka duniani. Faausina, basi tunakuomba ewe Mtume wa Allah tuusie, tupe wasia ewe Mtume wa Allah tabarak wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam wasia wa kwanza ambao alianza nao ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema usikum bitaqwallah, na kuhusieni kwanza katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kulazimiana na jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake, kadhalika na kuachana na yale ambayo Allah tabarak wa ta'ala ameyakataza au kuyagombeza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema was-sam'i wat-ta'a, na ninakuhusieni kulazimiana na jambo la usikivu, kadhalika na utiifu kwa wale ambao waliowatawalia mambo yenu katika viongozi wenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua bia, akafahamu mazingira ya wale ambao aliyokuwa akizungumza nao, nao ni watu watukufu, watu wa Arabu wenye hadhi zao, wenye sharaf, watu waliokuwa katika makabila bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kwa kuwa alifahamu hali zao, pamoja na kuwa nyinyi ni watukufu, lakini lazimianeni na jambo zima la kumcha Allah tabarak wa taala na usikivu na utiifu kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, ijapokuwa na utukufu wenu atakuja kutawala juu yenu mtu ambaye ni mtumwa wa Kihabeshi, asohadhi juu yenu, Muethiopia ambaye ni Muafrika, mkaona kwamba huyu sisi ni Waarabu, sisi ni watu bora, vipi atatutawalia sisi? Vipi ataweza kutuongoza sisi? Pamoja na hayo, nyinyi sikieni na kutii kwa wale ambao waliotawalia mambo yenu. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya wasia wangu huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kulazimiana na kuwatii viongozi wetu katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo ndani yake hakuna kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema lillahi mulku samawati wal ard, ni wake yeye peke yake muabudiwa wa haki, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah tabarak wa taala peke yake. Kwa kuwa yuko hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa yeye Allah tabarak wa taala ndiye mmiliki, yakhluqu ma yasha, Allah anakiumba kitakacho. Yahabu liman yashau inatha, Allah akataja katika neema kubwa, neema ambazo Allah anawapa katika wanandoa wawili, neema ambazo Allah amewatunuku wazazi. Allah akasema yahabu liman yashau inatha, Allah tabarak wa taala humtunuku yule ambaye anayemtaka katika waja wake, akamzawadia watoto wa kike peke yake. Wakasema wanawachuoni katika hao ni Nabiyullah Saleh alayhi salam, naye ni katika wale ambao waliopewa watoto wa kike peke yake, hakuruzukiwa katika watoto wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema akitaja neema hii kubwa, neema ya watoto. Allah akasema wayahabu liman yasha'u dhukur, na Allah humtunuku na kumzawadia yule anayemtaka katika waja wake, akampa watoto wa kiume peke yake, akampa watoto wa kiume peke yake. Katika hao alikuwa ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, alipewa watoto wa kiume peke yake, hakupata hata mmoja katika watoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hii ya watoto ambayo huwapa wazazi wawili, huwapa wanandoa wawili, Allah subhanahu wa ta'ala akataja kigawanyo cha tatu kuhusiana na neema hii katika wale waja wake, akasema au yuzawijuhum dhukrana, au wapo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauwachanganyia dhukranan wa inatha, Wanaume kadhalika na wanawake, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam, nabiyuna alayhi salatu wassalam, aliruzukiwa katika watoto wa kiume na wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kigawanyo cha nne, wayaj'alu man yasha'u aqima, na Allah humjalia katika wale anaowataka katika waja wake, akamjalia tasa, kwa maana hazai, akahangaika asubuhi mchana, akaelekea kwa madaktari wote, mabingwa wote katika jambo la uzazi, lakini asizurukiwe watoto, akawa hakupata mtoto wa kiume wala mtoto wa kike hata mmoja katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala akaifungia aya hii kwa kusema innahu alimun qadir, hakika yake Allah tabarak wa ta'ala ni mjuzi wa kufahamu hali za waja wake. Allah anamjua katika waja wake nani anastahiki watoto, nani hastahiki watoto. Allah anamjua katika waja wake nani amchanganyie waume na wakike katika watoto. Allah anafahamu nani ampe waume peke yake, nani ampe watoto wa kike peke yake, na nani amjalie asizae katika ndoa yake au katika uzawa wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya hii kwa kusema innahu alimun qadir, ye Allah tabarak wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Anaposema jambo hili liwe, basi hakuna wa kuweza kulirudisha jambo hilo. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika aya hii, aya moja, inatuonyesha neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa sampuli tofauti tofauti. Katika neema hii kuwaneemesha waja wake ambao ni wanandoa wawili, wengine akawapa watoto wa kiume, wengine akawapa watoto wa kike, wengine akawachanganyia, na wengine Allah kwa hikma zake na kwa uadilifu wake akawanyima asiwape watoto. Aya hii inatuonyesha utukufu wa neema hii, nayo ni neema ya watoto. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika tufahamu, pamoja na kwamba watoto ni neema, pamoja na kwamba watoto ni neema, basi tufahamu kadhalika watoto ni mtihani, watoto ni majaribio kwa wanandoa wawili, watoto ni majaribio kwa wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala huwatahini waja wake na kuwajaribu waja wake kupitia watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allah war rasul, msimfanyie khiana Allah na mtume wake, watakhunu amanatikum, ay wala takhunu amanatikum, wala msisifanyie khiana amana zenu, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnafahamu halisia wa mambo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa kataja jambo la kuchungwa amana, jambo la kuhifadhiwa amana, akataja miongoni mwa amana ni mali na watoto. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata, wa'lamu, nafahamuni enyi waja wa Allah, wa'lamu, natambueni enyi waja wa Allah, annama amwalukum wa auladukum, kwamba mali zenu kadhalika na watoto wenu fitna, huo ni mtihani kwenu nyinyi, ni majaribio kwenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akujaribu kupitia mali yako, Allah subhanahu wa ta'ala akujaribu kupitia watoto wako, Allah anakutahini kupitia hao. Wa anna Allah indahu ajrun adhim, nafahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna ujira uliokuwa mkubwa kwa wale watakaolazimiana na maamrisho ya Allah tabarak wa ta'ala, na katika hayo ni kuzichunga amana walizokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa alitoa khutba. Katika khutba hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahusisha wanadamu kwa kuambia, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, enyi waja wa Allah tanabahini, fahamuni kwamba nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, na nyinyi kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusiana na kile ambacho alichokuwa akikichunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka ubainifu kwa kusema, al-imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi, naye atakwenda kuulizwa yaumul qiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kile ambacho alichokuwa akikichunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, warrajulu ra'in fi ahli, na mwanamume baba ndani ya nyumba naye ni mchunga kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, kuhusiana na mfanyakazi wake atakwenda kuulizwa Kuhusiana na wale wote ambao anawasimamia katika matumizi, ikiwa ni wake zake, ikiwa ni watoto wake, wale ambao anawalea katika himaya yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo atakwenda kuulizwa kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga, naye atakwenda kuulizwa kuhusiana na mali au nyumba ya mume wake. Atakwenda kuulizwa kuhusiana na mali ya mumewe, atakwenda kuulizwa mama kuhusiana na watoto wa mumewe, namna gani aliwalea, namna gani aliwaongoza katika misingi ya sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal khadimu ra'in, na mtumishi kadhalika ni mchunga, mwajiriwa naye ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye atakwenda kuulizwa kuhusiana na kile ambacho alichokuwa akikichunga. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe kuwa ni mfanyakazi wa serikali au ni mfanyakazi wa sekta binafsi, fahamu ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukusimamisha baina yako wewe na Allah pasi na kuwepo turjuman. Atakwenda kukuuliza kuhusiana na amana ambayo ulibebeshwa, ikawa wewe kila mwezi au kila wiki au kila siku ukawa wapokea mshahara katika kazi hii. Fahamu ipo siku utakwenda kuulizwa kuhusiana na hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala tanabahini, fahamuni, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nanyi mtakwenda kuulizwa kila mmoja wenu kuhusiana na kile ambacho alichokuwa akikichunga. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ya watoto ameizungumzia sana katika Qur'an. Mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatumia lafdhi la wasia, tamshi la wasia. Allah akasema yusikumullahu fi auladikum, Allah anakupeni wasia nyinyi, anakunasihini nyinyi kuhusiana na watoto wenu, namna gani mtawachunga, namna gani mtakuwa waadilifu kuhusiana na watoto wenu. Allah anakupeni wasia waja wake kuhusiana na hilo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwatal iman, nakuhusieni kwa mara ya pili kama vile ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo, katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isa'a, wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali al-aba wa ihmalihim lahum wa tarki ta'limihim fara'id ad-din wa sunanah. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, faman ahmala ta'lima waladihi, yule ambaye atakayepuuzia akafanya uzembe katika kumfundisha mtoto wake misingi mema, katika kumfundisha mtoto wake adabu, katika kumfundisha mtoto wake ma yanfa'uhu, yale ambayo yatakayomnufaisha mtoto wake, watarakahu suda, na akamtelekeza mtoto wake, kwa maana ya kwamba akamuacha mtoto wake bure bure, asimuamrishe katika faradhi za Allah, asimkataze katika mambo machafu, asimuelimishe mambo ya adabu, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, kwa hakika afahamu huyo amemkosea mtoto wake ukomo wa kumkosea. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema Allah mrehemu, wa aktharu al-aulad, na wengi katika watoto wa Kiislamu, inma jaa fasaduhum, kwa hakika umekuja upotevu wao, umekuja uharibifu wao, min qibali al-aba, kutoka katika upande wa wazee wao, wa ihmalihim lahum, na kutoka katika upande wa kuzembea kwao hao wazazi kuhusiana na upande wa watoto wao, wa tarki ta'limihim faraidh ad-dini wa sunana, bali ukubwa wa kupotea kwa watoto wa Kiislamu umekuja kutoka katika wazee, upande wa wazee, katika kuacha kwao kuwafundisha watoto wao faradhi za dini, kadhalika kuwafundisha sunna za dini. Na haya Mtume alayhi salatu wassalam ameyahabarisha kwamba sehemu kubwa ya upotevu wa watoto wa Kiislamu ni kutoka katika upande wa wazee wao. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim, Hadithi inayotoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min mauludin, hakuna mtoto yoyote, ma min mauludin, hakuna kizawa chochote, illa wayuladu ala alfitra, isipokuwa mtoto huyo, isipokuwa mzawa huyo anazaliwa akiwa katika maumbile salama, anazaliwa akiwa katika maumbile ya dini, maumbile yaliyokuwa masafi, maumbile ya kutokufahamu machafu, maumbile ya kutokufahamu bid'a, maumbile ya kutokufahamu shirki, maumbile ya kutokufahamu maasi, maumbile ya kutokufahamu uongo, maumbile ya kutokufahamu zinaa, maumbile ya kutokufahamu liwaq. Wazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari, watoto wote wanaozaliwa basi huzaliwa katika maumbile yaliyokuwa salama. Mtume sallallahu akatupa habari kuhusiana na uharibifu wa watoto unatoka wapi, akasema fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, ama wazee wake wawili ndio ambao wanaokuja kumfanya mtoto huyo kuwa ni Yahudi, au yunassirani, au wakamfanya mtoto huyo kuwa ni Mnasara, au yumajjisani, au wakamfanya mtoto huyo kuwa ni Myahudi, akatoka katika maumbile aliyoumbiwa na Allah tabarak wa taala, maumbile yaliyokuwa salama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari wazazi ya kwamba wazazi wana sehemu kubwa katika kuwaathiri watoto wao, imma athari zilizokuwa hasi au athari zilizokuwa chanya, kwa maana ya kwamba yawezekana mzazi akamuathiri mtoto wake katika athari zilizokuwa mbaya, akampoteza mtoto wake na akajiangamiza yeye mwenyewe, au yawezekana mzazi akasimama kisawasawa akamuongoza mtoto wake katika misingi mema, misingi ya dini, misingi ya kumfahamu Allah tabarak wa taala, misingi ya kuifahamu Qur'ani na Sunna, ikawa ni sababu ya mtoto huyo kuathirika na kusimama katika dini ya Allah tabarak wa taala. Na haya yanabainika katika zama tulizokuwa nazo leo, na yale ambayo wanayoyataja wanawachuoni katika sehemu kubwa iliyopelekea kuharibika katika malezi ya watoto wa Kiislamu ni yale mambo ambayo Waislamu wameyaingiza katika majumba yao, wakayafanya hayo kuwa ndiyo vyanzo vya kuwaelimisha watoto wao tabia, akhlaq, yakawa hayo ndiyo vyanzo ya kuwaelekeza watoto wao mambo ya dini, bali mambo ya miamala, nayo ni matelevision au zile wasailu tawasul, njia za mawasiliano. Ndugu zanguni katika imani, haya ni mambo ambayo hayendi kihamasa, lakini haya ni mambo ambayo wanayataja wanawachuoni. Wangapi katika Waislamu, wangapi katika watoto wa Kiislamu ambao wameharibikiwa miamala yao, wakaharibikiwa itikadi zao, wakaharibikiwa mienendo yao kwa sababu ya musalsalat, kwa sababu ya tamthilia ambazo kwamba wanazitazama, tamthilia ambazo asili yake zimetungwa na alyahudu wa nasara, mayahudi na manasara, ambao kwamba aslan hawana mapenzi na Waislamu, kadhalika na Uislamu wenyewe. Wangapi katika Waislamu au watoto wa Kiislamu ambao kwamba wamejifunza mapenzi, wakajifunza ubaradhuli, wakajifunza mambo machafu kupitia hayo matelevision au kupitia hayo ambayo yanaitwa kwamba ni sababu ya kuwafundisha watoto miamala, ambayo leo yamekuwa ndiyo vyanzo vya watoto kupokea miamala au kupokea itikadi katika mambo hayo. Wakajifunza huko kupitia katika hayo matamthilia, kupitia katika hayo masiris, kupitia katika hayo ambayo wanaita kwamba katika lugha zao kwamba ni tamthilia endelevu, mambo ambayo yakapelekea kuharibika kwa watoto wa Kiislamu, kujifunza itikadi zilizokuwa mbaya, mambo machafu ya Kiyahudi na ya Kinasara. Na pengine mzazi hajui au pengine anafahamu, kwa sababu kuna baadhi ya wazee wasiofahamu wajibu wao katika upande wa watoto wao. Wanakaa pamoja wakishereheka, wakitizama mipira, wakitizama mambo ambayo ya musalsalat, mambo ambayo watoto wakawa wanajifundisha itikadi zilizokuwa mbaya, bali kujifunza uchawi, kujifunza shirki, mambo yaliyokuwa mabaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo hatakwenda kumpa mtu udhuru kwa sababu ya kufanya kwake uzembe. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fahamuni kwamba kila mmoja ni mchunga, naye atakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala kwa kile ambacho alichokuwa akikichunga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم اخلص عملنا من الرياء. اللهم اخلص عملنا من الرياء. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.